Baada ya taarifa hizo za michezo, tuendelee na taarifa zaidi ambapo mwanamke mmoja wa umri wa miaka 38 analilia haki baada ya wanajeshi kutoka kambi ya Kenyatta eneo la Giligil, kaunti ya Nakuru kudaiwa kumtapeli mamilioni ya pesa. Ruth Wairimu anasema aliwakopesha wanajeshi hao fedha kwa riba, wakamwacha na vitambulisho vyao na magwanda ya kijeshi ambayo wangechukua baada ya kumlipa, ila wakakiuka ahadi. Wairimu ameelezea kuwa suala hilo limefanya mali yake kuuzwa na madalali huku juhudi zake za kupata haki zikikosa kufua dafu. Ken Gachuhi na ripoti hiyo.
Kilomita chache kutoka mji wa Giligil, kaunti ya Nakuru, tunapatana na Ruth Wairimu nyumbani kwake akiwa mwingi wa mawazo. Mwaka mmoja uliopita mwanamke huyu angekukopesha kiasi cha pesa ulichotaka, lakini leo kujipatia lishe yeye na wanawe ni kibarua kigumu. Hii ni baada ya imani yake kusalitiwa na wanajeshi kutoka kambi ya Kenyatta iliyoko Giligil, ambao wanadai kuwakopesha pesa kati ya mwaka wa 2020 na 2022 baada ya kujuana nao katika biashara yake ya klabu.
Wanajeshi ndio walikuwa wateja wangu, wangeniomba msaada kidogo na nilikuwa ninawasaidia bila kujua ni conmen, wakabeba pesa zangu.
Wairimu anasema kuwa alikopa pesa kutoka kwa benki moja ili kuendelea kuwakopesha wanajeshi hao ambao hapo mwanzo walimlipa kwa wakati ufaao. Lakini ni kipi walimwachia mama huyu kama amana ya mikopo hii?
Nikachukua loan, nikaanza kuwapatia pesa zangu, kuwakopesha. Nikawakopesha, walikuwa wananiachia agreement ya kitambulisho. Agreement ilikuwa ni ID, original ID. Hizi pesa mtu hata angechukua niambie ni za matanga, mamake amefiwa na mama yake, nitarudi kugundua sio za matanga baadaye, ni za kulewa.
Kati ya mwaka wa 2020 na 2022, wanajeshi 23 walimgeuka Wairimu na kumwacha na vitambulisho vyao na magonda baada ya kuwakopesha zaidi ya shilingi milioni 3. Simu zao wakazima na wengine kumtishia maisha.
Huyu mwenye aliniwachia uniform nilikuwa na kitambulisho yake, akanirequest, akaniambia pesa alikuwa ameapply loan kwa bank, lakini pale kashia wamemwambia mpaka akuwe na ID, lakini akaniambia hapa kwa bag napeleka vitu zangu zikashonwe na fundi.
Wairimu aliripoti utapeli huu katika kituo cha polisi cha Giligil, ambapo pia aliwasilisha vitambulisho na magonda hayo ikiwa njia moja ya kutafuta haki.
OCS alipozichukua akaanza akafanya investigation yake na akaenda kuwaelezea ya kwamba ameshika vitambulisho zao. Jeshi wakaniita kwa military, ambapo nilienda nikatoa statement za bank wenye vitambulisho. Kila mtu alikuwa akiitwa anaambiwa apeane kitambulisho yake, anasema kitambulisho ni mimi niko nayo. Mimi nikaambiwa na hao wana military nisirudi polisi na hiyo kesi isiende kotini, wao ndio wataimaliza.
Madeni haya yalimlazimu Wairimu kufunga biashara yake, huku madalali wakiliuza gari na shamba lake kugharamia mkopo aliokuwa amechukua kwenye benki. Madalali hawa pia wakitishia kuuza kipande cha ardhi alichobaki nacho kama makazi ya familia yake.
Mimi nimeathirika vilivyo, chakula hata chakula ya kukula mimi nasaidiagwa na majirani. Unaona hiyo mambo ya kufikiria, sikuwa mgonjwa, nimepatwa na ugonjwa wa stroke. Mtoto wangu ako nyumbani hajaingia hata form 1, sijaingiza mtoto shule.
Wairimu aliandikisha taarifa na askari wa kijeshi mwezi wa Agosti mwaka uliopita, lakini zaidi ya mwaka mmoja baadaye hajapata majibu licha ya wanajeshi aliyoripoti kwao kumshauri asiende katika mahakama ya raia kwani wangelishughulikia swala hilo.
Sina mbele, sina nyuma, niko tu maskini hoya, siwezi tupa watoto wangu. President awaseme tu neno anisaidie, aingilie hii maneno, sababu wale watu ni superpower. Eh? Hakuna mtu anaweza waongeresha. Life wanaona wanilikoniwa life na wakanyamazia hiyo maneno.
Kitengo cha mawasiliano kwa umma cha KDF kimekiri kupokea malalamishi ya Wairimu. Kupitia barua pepe, KDF imesema kuwa uchunguzi ulifanywa kulingana na sheria zao, hatua kuchukuliwa kwa waliohusika na kesi hiyo kukamilika. KDF pia imesema kulingana na kanuni zao, wanajeshi hao walikiuka kanuni za jeshi la Kenya kwa kuhusika katika mikopo ya aina hiyo maarufu kama Shylock. Hata hivyo, KDF imesema kuwa haitahusika katika kushurutisha wanajeshi hao kumlipa Wairimu pesa zake, kwani hayo yalikuwa makubaliano yao binafsi na hivyo anafaa kutafuta haki kupitia polisi na mahakama. Ken Gachuhi, KTN News.
Swala nyeti hilo na ni taarifa ambayo tutazidi kuifuatilia.